Nilipo nipo Kawe na kwa bahati nzuri nimefika hapa. Kwa mazingira unaona ni kama kijiwe lakini bwana hapa nimeambiwa hii ni ofisi ya watu.
Mm.
Kuna watu asubuhi yao, mchana wao, pengine inaweza hata usiku wao unategemea hapa, kwa maana kwamba katika shughuli zao za kila siku.
Yeah.
Mimi naitwa Kitabu, ni bahati kuwepo katika jimbo la Kawe pamoja na mheshimiwa mbunge mwenye jimbo lake hili, ambaye nikisema hapo nani mbunge hapo unaweza ukasema umuoni, kwa sababu jinsi alivyoweza kuchangamana na wananchi wake.
Mm.
Hii ni moja kati ya eneo lake, hapa ni Bunju. Bunju, hivi mheshimiwa hapa ni Bunju?
Mm. Hii ni Bunju A, kata ya Bunju.
Bunju, kata ya Bunju.
Mm.
Mheshimiwa Timoth.
Yeah.
Tuko vizuri?
Tuko vizuri kabisa.
Kabisa kabisa.
Kabisa kabisa.
Jamani, salama huko? Wote ni wana Bunju hapa. Hamna hata Mbagala. Anataka kutafuta ugali hapa. Huyu Maragini.
Eh.
Sawa, sisi ni Clouds, tumekuja kuwatembelea lakini pia tumekuja kupiga mawili matatu na mheshimiwa mbunge kwa ajili ya maendeleo ya Kawe, kuifahamu Kawe vizuri, ina mipango gani, ilivyo sasa hivi na wapi ambapo inapoelekea kwa siku za usoni.
Mm. Mm. Mm.
Mheshimiwa, hizi zitakuwa ni habari za asubuhi.
Sawa sawa.
Tuko vizuri?
Tuko vizuri kabisa.
Kwa ufupi tu kutuelezee tunavyolizungumzia jimbo la Kawe, tunalizungumza jimbo lipi?
Mm. Mm.
Maeneo yapi hasa watu waweze kupata kuyaona?
Mm.
Mtu anaposikia jimbo la Kawe, jiografia yake ikoje?
Jiografia yake ikoje? Asante sana. Kwanza napenda tutambue uwepo wa Mheshimiwa Diwani.
Okay. Diwani, mheshimiwa jina
Mheshimiwa Diwani Shabili.
Shabil Akbar. Okay. Ambaye ni diwani kata hii ya Bunju.
Diwani wa kata hii ya Bunju.
Okay.
Ni ndugu yangu, tuko na mwanachama mwenzetu wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni kiongozi
Okay, bwana
Ali Hamza. Ali Hamza. Lakini hawa ni ndugu zetu sasa. Sisi mabosi wangu na sisi hapa ili eneo leo sio mara ya kwanza.
Mabosi wako hapa.
Leo tu tumebahatika kupita na kupita. Sisi tu kila wiki ndio tupo hapa tunakaa na ndugu zetu, na hata kipindi kile wakati wa kampeni tumepita mara nyingi, kuna kuahidi kwamba sio tu kipindi kile, sisi hawa ni ndugu zetu, tutakuwa nao toka kipindi kile na kuendelea na siku nyingine za mbeleni. Sasa kama ulivyouliza swali lako kwamba mtu unapozungumzia Kawe unamaanisha nini kwa maana ya kimipaka? Jimbo la Kawe lina kata 10. Lina kata 10. Kata ya kwanza ni kata ya Msasani, kuna kata ya Mikocheni, kuna kata ya Kawe, kuna kata ya Makongo, kuna kata ya Mbezi Juu, kuna kata ya Kunduchi, kuna kata ya Mbweni, kuna kata ya Wazo, kata ya Bunju pamoja na kata ya Mabwepande.
Kata Mabwepande. Okay.
Kwa ujumla zinakamilika kata 10, lakini jumla population ya watu wa Kawe, kuna jumla ya watu ambao kimsingi walishiriki kwenye kura 690,000 na kidogo ndio tuko nao.
10. Okay.
Kwa hiyo jimbo letu ni hilo, na kama unavyofahamu kuna shughuli nyingi za kiuchumi zinafanyika huku. Na naweza nikasema ni miongoni mwa majimbo ambayo yako mjini. Ni majimbo ambayo ni jimbo kubwa kwa kweli, jimbo kubwa sana sana sana. Tunapozungumzia Kawe tunazungumzia kitu kikubwa sana sana. Kuna watu wa kila aina wanashughulika na mambo mengi huku, ndio kuna wastaafu wote unawajua wewe.
Wastaafu wote.
Hata kwa nini wao huku?
Kwa nini wewe huku?
Nadhani wamechagua kuwepo huku kwa sababu ya mazingira ya maeneo yenyewe, na majority wanaishi maeneo ya Mbweni Mbweni huko Kunduchi, Mbezi Beach ambao ni sehemu ya kata ya Kawe. Yeah. Kwa hiyo karibu sana.
Asante sana.
Yeah.
Kwa ufupi tu mheshimiwa, umesema hapa kwamba jimbo la Kawe ni jimbo kubwa sana.
Yeah.
Hivi kunakuwa na urahisi au ugumu wa kiasi gani kuongoza jimbo kama hili kwa ukubwa ambao wewe umeusema?
Ya ugumu upo na urahisi upo. Ugumu ndio urahisi huo. Kwa sababu gani? Jimbo la Kawe asilimia kubwa watu ni waelewa sana. Wanajua nini mwakilishi wao anatakiwa kufanya. Na hiyo sisi tulianza kuwaaminisha kwamba watuamini yale ambayo wanatamani yafanyike yatafanyika toka wakati wa kampeni. Na wametuelewa.
Na kama nilivyosema, ugumu ndio ile ni watu wanauelewa hiyo. Changamoto yetu sisi huku nafahamu miundombinu ya barabara.
Barabara.
Kuna changamoto kidogo pia ya huduma ya maji. Kwa hiyo kwa sababu ya changamoto tunaifahamu vizuri, na mimi naamini miongoni mwa vitu vilivyofanya watuchague kwa urahisi ni namna ambavyo tulikuwa tunazieleza kwa kina changamoto zao. Na nashukuru Mungu tumekuwa tukiomba sana sisi. Tumekuwa tukiomba sana na tumebahatika. Mambo mengi ambayo tumekuwa tukiomba sasa yameanza kujipa. Nyakati zote tumekuwa tukiomba mabarabara, majibu yameanza kupatikana. Kila siku saizi tunapewa barabara. Leo hii tunavyoongea ilikuwa tuwe Msasani kutambulisha barabara ya Mafreti kwa wananchi.
Barabara ya Mafreti kwa wananchi
Mafreti kwa wananchi ambayo tumeiomba muda mrefu. Jana pia nilikuwa naongea na engineer, ilikuwa tukatambulishe pia barabara ya Shoko Ronda na Mongela kwa wananchi. Changamoto iliyopo ile barabara ya Shoko na Ronda kuna kwa Mongela ni issue ya compensation. Barabara ni nyembamba, kuna watu wanatakiwa watolewe ili kupisha ujenzi wa barabara, lakini mkandarasi alishapatikana tayari kabisa kwa kuanza kazi. Lakini pia kata hiyo hiyo ya Kawe tuna barabara ya kuendelea kuelekea zile nyumba za NSSF, na hiyo tuliomba muda mrefu, tumepewa, mkandarasi kapatikana, na yenyewe tutaikabidhi muda sio mrefu kwa wananchi. Kwa hiyo wanakawe tunaamini wanatuelewa, na ugumu wa kuongoza ni kutekeleza yale ambayo wanayatarajia.
Wanatarajia.
Usipowatekeleza basi wataachana na wewe kama ambavyo wamekuwa wakiachana na watu wengine.
Kwa kuwa leo tuko hapa Bunju, tuzungumzie kidogo Bunju. Hapa kuna changamoto ambazo zipo hapa ambazo asubuhi, mchana, hodi zimekuwa nyingi kwa mheshimiwa mbunge, wananchi wakitaka uweze kuzifikisha sehemu husika, uweze kuwasemea. Bunju tunakabiliwa na vitu gani hasa ambavyo kimsingi pengine vikiwekwa sawa au vikikaziwa kwenye hatua zilizopo, basi Bunju yetu itazidi kuendelea na kuwa mbali zaidi?
Okay, sasa mengine atanisaidia pia Mheshimiwa Diwani, lakini Bunju na yenyewe tuna changamoto pia ya miundombinu ya barabara.
Nimeona vumbi nyingi.
Tuna changamoto ya miundombinu ya barabara. Tumekuwa tukipiga kelele sana hiyo barabara ya kuelekea Kinondo, Mbopo ambayo inaenda kutokea upande wa Madare. Lakini ziko barabara nyingine za katikati. Na jambo lingine kwa Bunju, migogoro ya ardhi. Bunju hii zamani Mabwepande na Bunju ilikuwa kitu kimoja. Tuna migogoro ya ardhi ambayo imelisiwa muda mrefu. Kuna migogoro ya ardhi Kinondo, kuna mgogoro wa ardhi wa DDC na migogoro ya ardhi mingine mingi. Hiyo ndio kelele zimekuwa kila siku. Jana mimi nimepokea simu zaidi ya 50 kuhusiana na mgogoro wa DDC ambao kwa upande wa Mabwepande kuna wananchi wanalalamika kwamba hawakutakiwa kutolewa kwenye maeneo yao, lakini pia vile vile DDC na wenyewe wanalalamika kwamba lile eneo ni la kwao, wananchi wamevamia.
Wa DDC ambao ukoje huo?
Nilichosema mimi, nimesikiliza upande wa wananchi, malalamiko yao nimeyapokea. Saa hizi niko nafanya mazungumzo na upande wa serikali na wenyewe ni waelewe vizuri, alafu tutaitisha mkutano wa hadhara kujadiliana sasa kwa pamoja, sasa baada ya kupata picha halisi ya mgogoro husika. Kwa hiyo kubwa ambalo tunagongea sana milango ni migogoro ya ardhi. Mambo mengine ambayo yanaendelea kufanyiwa kazi, tuna vijana wajasiriamali wamekuwa wakihangaika, wamekuwa wakipambana ishu ya mikopo ile ya 10%. Na wenyewe tunapigiwa sana simu, wajasiriamali wanataka kupata mikopo, wanasema masharti ni magumu, na sisi tuendelea kushauri serikali kuangalia ni namna gani tunaweza tukaendelea kuboresha sera ili hii mikopo sasa wigo wa wakopaji uongezeke. Kwa mfano kama saizi ile mikopo ya ile bilioni 200 iliyotoa Mheshimiwa Rais, ukomo wanasema ni miaka 35. Lakini wakopaji wengi wakuta wako hadi miaka 45 hadi miaka 50 watu wanahitaji kukopa.
Yeah, sure.
Kwa hiyo tunahangaika kuona namna gani hizi sera zetu za mikopo zitaboreshwa ili kuongeza wigo wa wakopaji, watu wetu wakope waendelee kufanya mambo mengine.
Kwa kuwa umesema yupo pia mheshimiwa diwani hapa. Diwani, naomba tupe picha ya kama miaka 5, 6, 7 nyuma ya Bunju yetu ilivyokuwa na sasa hivi unavyoiona, kuna mabadiliko au tofauti wa namna gani?
Asante, nashukuru. Bunju ya nyuma ilikuwa si Bunju ya leo. Kwa mfano, hasa kwenye sekta ya elimu tulikuwa na shule chache. Bunju ilikuwa shule moja tu ama mbili za sekondari na ya primary kwa miaka ya nyuma.
Lakini leo tunazungumza hapa tulipo kuna shule ya sekondari na kuna shule mbili za primary zipo. Tuna shule zaidi ya 10 na watu hawatoki tena mbali kwenda kwenye shule. Tuna shule English medium, tuna shule za sekondari kama 4 ziko ndani ya kata ya Bunju. Kwa tayari hayo ni maendeleo makubwa, lakini sasa kuna sehemu maji yalikuwa hayafiki, lakini leo maji yapo kila mahali. Kuna sehemu umeme ulikuwa haufiki, lakini leo umeme upo kila mahali. Kwa hiyo kuna kila aina, tuna mabenki Bunju. Zamani tulikuwa tunatoka tunakwenda kufuata benki mbali, lakini leo tuna mabenki yote yako Bunju, tuna huduma zote, TRA tumesogezewa. Leo kuna mtu anaweza akamaliza shughuli zake zote Bunju, hata Tegeta asifike. Kwa hiyo Bunju leo imeendelea na inajitegemea, iko vizuri.
Tunaposema sauti ya mwananchi kusikika, basi nyie watu wawili ni viungo muhimu sana. Kwa maana mwananchi anaweza akaanza kwa diwani, umeona, akatoka kwa diwani akapanda kwa mbunge, kutegemea kwamba yale ambayo yanawakabili au yale ambayo wanayataka kuweza kufikia ngazi za juu za utendaji kwa maana ya mamlaka. Kwako diwani, la mwisho kwa upande wako, kwa kata yako hii, vitu gani hasa ambavyo ukiachana na vitu ambavyo ametuambia hapa mheshimiwa mbunge kuhusiana na barabara, kingine ambacho unaona hiki wananchi wanakihitaji na ambacho kimekuwa ni mfupa sio mgumu au mrahisi, hiyo unajua wewe katika vikao vyenu?
Mambo mawili, moja la barabara. Kwanza namshukuru mheshimiwa mbunge wetu, amekuwa akitupambania sana bungeni na sisi tunaona, kwa sababu bunge liko live na tunaona kuhusu barabara zetu za lami, hasa hii barabara ya Kinondo hii ya kupitia Bunju na barabara ya Mabwepande, zote amekuwa akizisemea na tutaona mabadiliko hivi karibuni. Lakini tunao changamoto Basihaya. Changamoto ya Basihaya ni changamoto kubwa, hasa mvua zikinyesha. Imekuwa ni changamoto ya miaka na miaka, lakini tumeona baadhi ya mitaro inaendelea kuchimbwa, lakini kwenye mvua hizi zinaathiri sana. Kwa tunaomba tu wale wanaofanya ile kazi waendeleze haraka. Wananchi wetu wa Basihaya bado wana changamoto inaendelea kuwasumbua, changamoto ya maji na mitaro kujengwa pale. Ni hiyo tu.
Mheshimiwa mbunge, tukikaa kwenye swala zima la miundombinu, nakumbuka utanisahihisha na utaniwekea taarifa vizuri hapa. Nakumbuka alipokuja jimboni Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuna jambo lilisema pale kuhusu miundombinu. Ni jambo gani na pengine limefikia hatua gani?
Of course ndio nimeizungumzia mwanzo, ndio zile barabara mbili ngapi nilizitaja mwanzo, ile ya Shoko Londa Mongela, ile barabara inaenda nyumba za NSSF upande wa kata ya Kawe, lakini pia tuliomba barabara ya kwenda baraza la mitihani upande wa kata ya Mbezi Juu. Tuliomba barabara hii hapa ambayo inapita Kinondo kwenda Mbopo hadi kule Madale, lakini tuliomba barabara ya Mabwepande ambayo inatokea Mpiji kwenda kwa dada yangu kule Angela Kairuki. Habari njema ni kwamba hii barabara ya kutokea Mabwepande kwenda Mpiji hadi kule kwa Kibamba haikuwepo kwenye mpango, kabisa kabisa.
Haikuwepo kwenye mpango
Ila kelele zetu sasa zikiwepo zile kelele ambazo tulipiga pale mbele ya waziri mkuu ambazo amezisema pia mheshimiwa diwani, tulipiga tukiwa bungeni, zimepelekea ile barabara kurudishwa. Ile barabara kuwa ndani ya mpango.
Kuwa ndani ya mpango,
Tunaambiwa ile barabara mwezi wa 7 tutakuwa tumeshapata mkandarasi.
Okay.
Na kwa kuanzia tumeambiwa tutapewa kuanzia kilomita 5 hadi 7 za mwanzo zifike hadi hospitali pale na mbele kidogo. Tunaendelea kuhangaikia hii barabara. Hii barabara na yenyewe haikuwepo kwenye mpango.
Hii barabara ya nani?
Barabara Hii ya kwenda Mbopo Kinondo hadi kutokea Madale haikuwepo kwenye mpango.
Okay.
Lakini nimeshaongea na mheshimiwa waziri, tumeongea na naibu waziri, amenikutanisha na watendaji, itakuwepo kwenye mpango, wameniahidi hivyo. Na nilimwambia mheshimiwa diwani tutakapoletewa taarifa rasmi tutaitisha mkutano wa wananchi tuje tuwajulishe kwamba sasa barabara yetu iko rasmi kwenye mpango wa kujengwa. Na namshukuru mheshimiwa diwani pia ni mfuatiliaji, amekuwa akinikumbusha mara nyingi kwamba usisahau kuwakumbusha wakubwa, na sisi tumeendelea kufanya nini? Kuwakumbusha wakubwa. Jambo lingine ambalo ni taarifa njema sasa kwa wana Bunju, wana Basihaya, kama alivyozungumza mheshimiwa diwani, ishu ile ya mafuriko pale Basihaya. Tunashukuru Mwenyezi Mungu tumetengewa zaidi ya bilioni 57, bilioni 57 ambazo zipo tayari kabisa kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya kupitisha maji pamoja na barabara hii Basihaya.
Mheshimiwa, hapo hapo bilioni 57.
57.
Changamoto kubwa ambayo huwa inalalamikiwa, pesa zinaweza zikawa zinatengwa, issue inakuwaga ile kwenye Kufika, pesa kufika, lakini pia ya pili kuweza kusimamiwa utekelezaji wake kwa kawe yako na kwa Bunju yako na kwa kupitia ofisi yako pia ya mheshimiwa ya mbunge kwenye hili umeweka ama una nia gani ya kuhakikisha utekelezaji na kweli hizi pesa zinazokuwa zinatengwa zinaenda kufanya kazi iliyokusudiwa na tunaona kabisa?
Yeah. Okay. Sawa, kumbe unajua mimi ni msumbufu sana bro. Kwenye haya mambo yanayohusu wananchi mimi ni msumbufu sana. Alafu nimejiwekea hiyo nini action plan. Haya mambo tusipotekeleza, na nawaambiaga ndugu zangu akina Mheshimiwa diwani hawa, tusipotekeleza haya mambo tuliyowaambia wananchi, hatuna sababu ya kurudi tena 2030.
Bwana wanakusikia ujue.
Of course, ndio ukweli. Hiyo yani hiyo ni fact kabisa. Tusipotekeleza hatuna sababu ya kurudi tena huku. Hizo bilioni 57 zipo na zimeanza kufanya kazi.
Zipo na zimeanza
Na zimeanza kufanya kazi. Na ni sehemu ya mradi wa mabasi yaendayo kasi awamu ya ngapi? Awamu ya 4, ambayo kwa saizi imeshakamilika kwa zaidi ya 50%. Ambayo sasa hii project yenyewe ndio inaanzia kule Posta BBTT, inakuja hadi Umoja huku, inapita Moroko, inapita Mwenge hadi Tegeta, si ndio? Sasa kuanzia Tegeta pale zitaongezwa tena barabara mbili. Barabara mbili zinaenda hadi Bagamoyo, barabara mbili zinarudi tena hadi Tegeta, kilomita 57 kutoka pale Tegeta. Sasa kwenye hiyo project ndio kuna hayo miundombinu ya nini ya maji, kuhakikisha maji hayakwami pale. Kwa hiyo jambo comrade ni la uhakika kabisa kabisa. Na wakati wa kampeni, mimi kwa nini nasema ni msumbufu? Wakati wa kampeni sisi tulisema changamoto yetu kubwa ni miundombinu ya barabara, changamoto yetu kubwa ni foleni, ndio zinatuchelewesha. Sasa ili kuondokana na foleni, mambo gani yafanyike? Tukasuggest ni lazima baadhi ya maeneo kuwe na flyovers. Miongoni mwa maeneo ambayo tulisuggest kuwe na flyovers ni pamoja na kwenye makutano ya barabara ya Umoja pale, makutano ya barabara ya Moroko, makutano ya barabara Mwenge, pamoja na huku Lembo upande wa Mwai Kibaki. Hivi tunavyoongea comrade, ni uhakika kabisa hela zipo, madaraja mawili yanaenda kwanza kujengwa Moroko pamoja na Mwenge, imepita hiyo.
Imepita.
Hiyo imepita kabisa, Moroko na Mwenge. Hiyo tayari tushalamba
Ambayo ujenzi wake unaweza ukachukua muda gani?
Ujenzi wake unaweza ukachukua mwaka mmoja na nusu hadi miaka miwili.
Okay.
Moroko pamoja na Mwenge, hiyo imepita. Kwa hiyo sasa hizi tunachohangaikia ni daraja pale kwenye makutano ya barabara ya Umoja pale, ili watu wanaoenda Kinondoni Makaburini waongoze Kinondoni Makaburini, wanaokuja huku Mwenge waongoze Mwenge, wanaoenda Masaki na wapi na wenyewe waende moja kwa moja, kusiwe na habari za kusimama. Na hii barabara ya Mwai Kibaki, jambo la uhakika hilo lingine, yani sio chenga hilo. Na lenyewe barabara zinaenda kuongezwa mbili, kwa kutakuwa na barabara nne.
Ndio. Kwa hiyo inatanuliwa.
Inatanuliwa. Nimsikia juzi Baba Levo aliitwa sio kwenye kituo fulani hivi kwenda kuhojiwa, anasema alichelewa kutokana na foleni. Sasa ndo namjibu hapa kwamba tumeishapiga kelele, ile barabara ilienda kupanuliwa, barabara mbili zinaenda, barabara mbili zinarudi, zinakuja hadi Jangwani huku kwenye makutano ya nani, ya kwenye junction ile ya Jangwani, alafu zinakuja moja kwa moja hadi barabara kubwa hii hapa hii ya Bagamoyo Road.
Okay.
Kwa hiyo tatizo la foleni kule linaenda kufanya nini? Linaenda kupungua. Lakini pia mradi wa mabasi yaendayo kasi kuanzia Moroko pale kuja hadi roundabout ya Kawe unaenda ni sehemu ya mradi wa mabasi yaendayo kasi awamu ya 4, ambao sasa kama unajua pale Shoppers kuna wakati mvua zikinyesha na penyewe huwa kunakuwa na kabahari kama ni tatizo kubwa.
Okay. Pale huwaga ni tatizo kubwa sana.
Sasa ule mradi wa mabasi yaendayo kasi unaenda kutatua pia lile tatizo la nini la maji, kwa sababu itaenda sambamba na kujenga na miundombinu ya storm water, kwa maana ya maji haya ya mvua. Kwa sasa Kawe tunayoitaka sisi ni hii tunayozungumzia haya kwenye mambo ya miundombinu. Na hiyo ndio KPI yetu sisi. Tukifanikisha hayo mwaka 2030 tutakuja kifua mbele. Kwanza nyinyi ndio mtaamua kama tuendelee au tusiendelee. Mkisema bwana hamtaki kuendelea kupata maendeleo, sisi basi tutachagua kazi nyingine, au sio mheshimiwa diwani? Lakini kama bado mnahitaji kupata maendeleo, itabidi waende na sisi, kwa sababu nyinyi ni mashahidi.
Itabidi waende na nyewe.
Wako walioaminiwa miaka 10, mambo yaliendelea kuwa hivi hivi. Tukaja tena kuna mwenzetu pia akaaminiwa miaka 5, mambo yakaendelea kuwa hivi hivi. Lakini sisi ukiangalia ni muda mchache, cheche zinafanya nini?
Zinafanya kazi.
Zinachema. Huo ndio ukweli, si ndio? Kikubwa ambacho tunaomba Mungu kwenye karakana pale Kunduchi pale kuna wananchi baadhi walikuwa Kwenye mazungumzo ni kama hawajaridhika na masuala ya fidia. Lakini nimeambia zilikuwa zinahitajika square mita 120,000. Square mita 90,000 wameridhika na wameisha lipwa. Hawa square mita chache zilizobaki hizi 30,000 ndo kidogo kuna mvutano wa hapa na pale.
Miundombinu naamini kama kuna ahadi ambayo hukuwa umeitoa jukwaani kipindi unazitafuta kura za wanakawe, basi kuna ahadi nyingine umepata kuizungumza muda huu, kwa maana kwamba umeweza kuelezea picha ambayo mnatamani jimbo la Kawe iwe nayo kuhusiana na miundombinu. Tutoke hapo, tuje kwenye zile focus ambazo wewe unasema mimi katika miaka yangu hii mitano ya kuwahudumia wanakawe, nikitoka basi nihakikishe nimeweka legacy fulani. Ni mambo gani ambayo umefocus nayo hasa juu ya maendeleo ya jimbo la Kawe?
Kwanza hilo la kwanza lichukue la miundombinu ya barabara.
Hilo la kwanza.
Hilo la kwanza.
Okay.
Hilo la kwanza.
Okay.
Lakini la pili, kitu ambacho kinatukwaza sana Kawe na tungetamani kiishe ni migogoro ya ardhi na kurasimisha baadhi ya ardhi.
Okay. Okay.
Kitu nyingine ni issue ya ardhi. Ni migogoro ya ardhi. Ukiachia migogoro kuna issue ya kurasimisha hizi ardhi. Unajua kuna ardhi hakuna migogoro, hiyo hazijarasimishwa kwa maana ya kwamba watu hawana hati. Tunaweza kata kwa mfano kata ya Makongo, kata ya Mbezi Juu, hata kata ya ndugu yangu Shabiri hii Bunju, kata ya Mabwepande, kata ya Wazo, kuna ardhi haijarasimishwa. Kwa hiyo hizi ardhi ambazo hazijarasimishwa kutokana na sababu mbalimbali, kwa mfano Mbezi Juu kule pamoja na Wazo, kuna maeneo yalikuwa maeneo maalum kwa ajili ya viwanda na mambo mbalimbali, lakini baadaye serikali ikaja ikaridhia kwamba waliofanya maendelezo, wananchi waliofanya maendelezo waachiwe hizo ardhi. Sasa toka maazimio hayo yamefanyika mpaka leo hii watu hawana hati. Kwa hiyo mchakato wa kuhakikisha watu wanarasimishwa, mimi ningeomba sana, na kila siku mimi naongea na watu wa Wizara ya Ardhi, tunataka ardhi ya watu wa kata Mbezi Juu, Wazo pamoja na Bunju, wale ambao serikali imeridhia wapimiwe na kupewa hati, wapewe hati. Kwa sababu gani? Kuto kuwa na hati ni hasara kwa serikali, ukiachia kwa mwananchi. Unajua mwananchi akiwa na hati si anaenda anaweza akakopa akafanya biashara na collateral ni ile hati. Lakini serikali kutotoa hati, tafsiri yake ni nini? Upati kodi ya ardhi, tunapoteza pesa nyingi. Kwa migogoro mingi cha tembo, cha simba, cha chui inatakiwa ifike mwisho, si ndio? Kwa mfano hii cha tembo, si cha simba na nini, wananchi walikuwa tayari kulipia, Mheshimiwa Diwani atanikumbusha sijui kiasi gani, wakalipa almost karibia milioni 800.
Milioni 800.
Almost karibia milioni 800 kati ya bilioni 12 nadhani Wananchi ili wapate hati zao.
Wananchi.
Kidogo kukawa kuna delay hapo, mwekezaji ambaye ni kiwanda cha Wazo akaja baadaye kageuka hataki tena kulipwa fidia. Kwa sasa serikali kwa maana ya Wizara ya Viwanda na Biashara, Wizara ya Ardhi, wanatakiwa wa intervene, wakae kwa pamoja, yule mwekezaji ashauriwe, tumalizane na hili tatizo, wananchi wapate hati, mambo mengine afanye nini, tuendelee mbele. Sasa kwenye hizi ardhi nyingine ambazo kuna migogoro kutokana na watu kuvamia, na yenyewe tuna kila sababu ya kuifikisha mwisho. Haya mambo tusiyaweke yakawa marefu sana, na hiyo kazi mimi nimeanza ku intervene ili tuhakikishe migogoro, kwa mfano huu wa DDC unafika mwisho kabisa. Tuwashukuru Mungu, ule wa NSSF juzi mahakama imeumaliza, tunaamini kila kitu kiko sawa, na hii mingine tutaendelea kuhangaika na kuhakikisha migogoro ya ardhi inafika mwisho. Kwa hiyo la kwanza nimelisema ni lile la barabara, tumezungumzia miundombinu ya barabara, tumezungumzia hili la ardhi, lakini la tatu ni lazima tulizungumze ni ishu ya huduma ya maji.
Barabara, miundombinu,
Ili jimbo letu la Kawe, yapo maeneo mengine bado hatupati maji vile inavyotakiwa.
Kawe,
Yako maeneo ule maji, huduma ya maji ni wakati gani tunasema tunaipata vizuri? Tunaipata vizuri pale watu wanapopata maji masaa 24. Lakini kwenye jimbo letu yako maeneo watu wanapata maji masaa 6, masaa 7, masaa 8, lakini kuna baadhi bado shida ni kubwa kidogo. Sasa tunafikaje huko? Tumekuwa tukishauri, mimi nimekuwa nikiongea kwenye kamati, nimekuwa nikiongea bungeni, ili tatizo la maji liishe na ili hatutong'atang'ata maneno, ni lazima miradi miwili ifanyike.
Mradi wa kwanza ni lazima tufanye extension ya Ruvu Chini, na mradi wa pili lazima tukamilishe mradi wa Rufiji, kwa sababu tukikamilisha hii miradi miwili, supply ya maji Dar es Salaam na mikoa mingine ya pwani itakuwa ni zaidi ya 124%. Ukisupply maji zaidi ya 124%, ile bakaa kama kuna mtu mwingine anahitaji unaweza hata ukamuuzia. Kwa hiyo tunaiomba serikali na tutaendelea kuishauri watafute hela kokote ziliko, ifanyike extension ya Ruvu Chini, lakini pia watafute hela kokote ziliko, ufanyike mradi wa Rufiji. Tunashukuru Mungu, Kidunda inaendelea vizuri, na Kidunda, kazi ya Kidunda ni kuhifadhi maji kipindi yanapopatikana mvua na vitu vingine, ili kunapotokea shortage ya sukumu yapelekwe kwenye miundombinu mingine, yazalishwe kwa ajili ya kusupply ya fidie.
Yafikie
Kwa hiyo tunataka Ruvu Chini pamoja na Rufiji, hii miradi miwili ikikamilika, tatizo la maji itakuwa ni nini? Itakuwa ni historia. Kwa hiyo hayo ni maeneo matatu, lakini eneo lingine la nne tumesema tutaendelea kuhangaikia lile issue la nani, swala la mikopo kwa wajasiriamali.
matatu.
Tutakuwa na semina mbalimbali ili kuhakikisha watu wanapata elimu, wanaelimishwa, wanaweza kukopa, wanakopesheka, wanaweza kufanya nini, wanaweza kulipa pia. Kwenye elimu kama alivyosema Mheshimiwa Diwani, tuko vizuri. Jambo ambalo tunaendelea kulihangaikia, kulikuwa na malalamiko ambayo hatuwezi kuacha kuyasema. Wazazi wanalalamika wakati mwingine mambo ya michango mashuleni, ili tumeendelea kuwa na vikao na walimu pamoja na wazazi kuona namna gani tunaweza tukamalizana nao, lakini kutokana na zile ahadi za Mheshimiwa Rais tunaamini swala la michango mashuleni linaenda kuisha kabisa huko mbeleni.
Okay.
Yeah.
Sawa, umezungumza hapo juu ya swala la mikopo na uwezeshaji kwa wajasiriamali kwa jimbo letu hili la Kawe. Mheshimiwa Mbunge, mimi ningetamani kufahamu, sijui kama utakuwa una data sahihi, lakini nataka kufahamu mazingira ya ufanyaji biashara yanaruhusu au yanamruhusu kijana wa Kawe kwa kiwango gani au mjasiriamali wa Kawe kwa kiwango gani kuweza kusema kwamba okay, mimi niko Kawe, na utajiri wangu naweza nikaupata hapa. Mazingira ya ufanyaji biashara yapoje?
Swali lako liko nani kidogo, liko tu technical na unaweza ukanipigisha shoti hapa, lakini ninachoweza kusema ni kwamba sisi jukumu letu, mimi na wenzangu akiwepo Mheshimiwa Diwani pamoja
Kwa sababu malalamiko kama ni malalamiko unafikiwa, kama ni maoni pia wananchi wanakufikia juu ya ufanyaji wao biashara wa Kawe.
wananifikishia yani, ujue zilikuwepo gaps ambazo zilikuwa zinarudisha nyuma watu kukopa, ambazo ndo kama hizo nimesema, umri, hilo la kwanza, gap ya kwanza. Lakini issue ya pili, kulikuwa kuna ile issue ya ulazima wa vikundi. Ukiachia issue ya ulazima wa vikundi, kuna issue nyingine ya ukaazi, unaelewa? Mimi hapa kwa mfano ndugu yangu hapa, yeye anaishi Zinga, si ndio? Lakini mwenzetu tuko naye hapa kila siku, huyu ndugu yangu
Nani huyo? Mzee kwema? Salama kabisa.
unaona
Jina? Rashidi.
yeye anaishi Zinga, lakini mimi ni ndugu yetu tuko naye kila siku kijiweni hapa, biashara zake zote anafanyia huku.
Okay.
Yeye akija asubuhi huku anaondoka usiku. Kwa hiyo ni mwenzetu huku. Ukija wakati wa kukopa anaambia huyu bwana sio mwenzenu, akakope wapi? Zinga. Sasa kuna hayo mazingira, ndio maana tunahangaika kuhakikisha sera yetu sisi ya mikopo hii inabadilishwa ili iweze kufeva makundi yote. Kwa hiyo tumeendelea kulifanya, lakini mazingira kama mazingira Kawe tuna advantage kubwa kwa sababu financial institutions nyingi ziko kwetu, wataalamu wengi wa masuala ya kifedha wako kwetu. Tunachotakiwa sisi ni kuwatumia tu hawa kuwabadilisha vijana wetu, jambo ambalo tumeendelea kulifanya.
Okay. Na ni fursa pia kiasi gani kuwekeza ama kufanya biashara kwa jimbo la Kawe? Kawe ina fursa zipi ambazo unaweza ukasema kwa namna moja nyingine zikamtamanisha hata ule kijana au mwekezaji ambaye yuko Kigamboni mpaka akasema kumbe Kawe ni mchongo hivi. Kawe ni mchongo kwa kiasi gani?
Kawe ni mchongo kwa kiasi gani? Kawe ni mchongo kwanza, uchumi wa bluu, tuna eneo kubwa pia la bahari sisi Kawe, bado fursa nyingi sana hatujafanya nini, hatujazi exhaust huko nani nini upande wa baharini. Kwa Kwa hiyo huko kuna fursa za kutosha, lakini pia kwa kata hizi za shamba bado kwenye eneo la ardhi kuna fursa nyingi. Kuna fursa nyingi sana. Ardhi ya Kawe imekuwa ikipanda thamani kila siku. Hivi leo hii tunavyoongea, Mheshimiwa Diwani, niliambiwa square mita moja ya mraba huku Mabwepande sasa hizi imefika 70,000. 70,000.
70,000.
70,000. Kwa hiyo bado kuna ample land ambayo watu bado wanaweza wakaja kuwekeza, watu wanaweza wakaja kuwekeza kwenye hardware na maeneo mengi, bado kuna fursa nyingi kama hizo. Yeah.
Mheshimiwa Mbunge, tutizame Kawe kwenye sekta hizi zingine. Tumeshapiga sekta muhimu kama ya miundombinu, ukaelezea pia sekta ya ardhi, pia alama ambayo unatamani kuiacha kwenye maisha pia ya wananchi wa hapa. Gharama ya maisha imekuwa ikisemwa sana kwamba kwa hali yetu ya sasa hivi ilivyo, mambo mara mafuta na nini, unaona
Mambo ya baiskeli na nini.
gharama ya maisha ambao unasema hii hata ushauri wangu ungetumika kitaifa ili kuweza kuweka hali kuwa sawa kwa wananchi wote wakiwemo na wananchi wangu wa Kawe, unaweza ukalizungumza kwa namna gani?
Makao. Kwa hiyo mimi watanisamehe, ujue kuna kitu kimoja huwa tunakosea sana. Watu hawapendi inapopongezwa mamlaka. Watu hawapendi wanapopongezwa Mheshimiwa Rais. Wanaweza kuwa na sababu zao. Lakini kuna wakati mwingine watu tunalazimika kupongeza. Tunalazimika kupongeza kwa sababu gani? Historia tunaijua. Tunajua tulikotoka, tunajua tulipo, inawezekana tunafahamu ambako tunafanya nini, ambako tunaenda. Mimi hapa ili janga la mafuta ambayo lilipelekea gharama kupanda juu, na nilikuwa najadiliana na wenzangu hapa kwa sababu na mimi niko kidogo kwenye sekta hiyo ya usafirishaji. Hawa ndugu zangu wasafirishaji wakawa wanasema, bwana, ujue tunaweka mtaji mkubwa sana kwenye sekta ya usafirishaji, lakini faida tunayopata ni ndogo kutokana na kupanda kwa nini? Kwa mafuta. Sasa haya yanatokea kwa sababu gani? Kwa sababu kuna mambo tulitakiwa tuyafanye muda mrefu hatukuyafanya. Kikubwa tunachoshukuru leo hii ni kama tumeamka. Of course unaweza kusema unashtuka wakati kumekucha ndio unavuta shuka, lakini at least umefanya nini? At least umeshtuka. Juzi Mheshimiwa Rais alikuwa anazindua matanki almost 12 kama sio 15 Kigamboni kwa ajili ya kuhifadhi mafuta.
Kigamboni
Ile pia ni solution mojawapo ya kupunguza uchungu linapotokea janga kama hili la mafuta. Lakini pia kuna issue ya gesi. Saizi kama umefuatilia, serikali iko front sana kuhakikisha tunahama taratibu kutoka kwenye mafuta kwenda kwenye gesi.
kwenye
Kwa hiyo ni mambo ambayo inawezekana amechelewa kuja, lakini tukiongeza spidi tutapunguza machungu kwa sababu mafuta ndio yanasababisha gharama zipande juu. Kwa hiyo mimi ushauri wangu wale ambao tunaweza kubadilisha vyombo vyetu kutoka huku kwenda kwenye gesi, kwa sababu saizi tayari tunavyo vituo. Hii Kawe yenyewe nadhani tuna vituo kama vitatu kama sio vinne, vitatu vya gesi.
gesi. Okay.
Kawe tuna vituo hivyo visivyopungua vitatu kwa ajili ya gesi. Kwa hiyo pia ni miongoni mwa solutions ambazo zitatutoa kutoka kwenye kugharimika kuja kwenye unafuu kidogo wa mafuta. Lakini saizi kweli mzee, ukiangalia pale unaangalia 4,000 mia ngapi. Na juzi ndugu yangu hapa tulikuwa tunataniana kwenye madaladala humu, watu wananukia perfume nini na ma iPhone, watu wameshtuka kwamba mambo mbona kama yamebadilika kwenye madaladala, lakini ndio tuko wote humo tunapambana humo.
Tuko nao. Tuko wote tunapambana.
Tuko wote.
Sekta hii ya michezo, ndio kuna vijana wengi sana ambao wako Kawe. Kwanza kabla kwenye michezo moja kwa moja, ni picha gani ambayo ulikuwa kabla hujawa mbunge, lakini ukisema nikiwa mbunge mimi natamani picha niweze kuiondoa juu ya Kawe, kwa sababu hii picha au hii image si nzuri ama si sahihi kuhusu Kawe. Kawe ilikuwa na image gani ambayo kwa binafsi ilikuwa inakukera, unasema mimi nikiingia nitahakikisha tunaifuta hii?
Mimi wala na hili naomba nisamehewe tena. Na hili naomba nisamehewe tena. Na Mheshimiwa Diwani pia atakuwa shahidi. Unajua bwana, Kawe, sisi wanasiasa wa Kawe, kitu ambacho natamani turudi kule tulikotoka. Wanakawe picha walionayo saizi dhidi ya wanasiasa kwa kiasi kikubwa wanatuona kama sisi ni waongo waongo. Sio, umeelewa?
Kama ni watu ambao hatuishi maneno yetu. Mimi hilo ndo natamani kuliondoa. Kwa sababu gani nasema hilo? Huko nyuma kuna watu waliahidiwa kwenda Birmingham, kuna watu waliahidiwa kwenda Japani, kuna watu waliahidiwa. Kwa sasa kuna wakati mwingine unasimama kuongelea vitu vizuri ambavyo vinaendelea kufanyika hapa. Watu hawataki hata kusikiliza. Kwa sababu gani? Wanajua huyu anataka kuongea mambo yale yale, anataka kufanya nini? Kutudanganya. Mimi nataka niondoe hiyo,
Unaiondoaje?
tuondoe kutekeleza yale tunayoahidi, na tumezungumza hapa. Tumezungumza yale ambayo tulikuwa tunasema wakati wa kuomba kura yameanza kutekelezwa. Kwa hiyo hata saa hizi ukipita unaweza kusema bana, jamani, mambo yamebadilika, sio kama vile. Tutaendelea kuelewana taratibu.
Okay.
Kabisa kabisa.
Tuzungumzie uwezeshaji sasa kwa vijana na hasa hizi sekta ambazo si rasmi kwa Kawe, ambazo kwa sasa hivi si rasmi lakini ukweli zinawanyanyua na zinawatobolesha vijana wengi sana. Huku pia umepatiza maji na pengine labda ni kazi gani hizo ambazo unaona hizi kwa Kawe mimi mwenyewe pia niko willing kuweza kuzipush tuweze kwenda mbele. Mfano kwenye michezo, kwa vipaji ambavyo tunavyo kwenye sanaa na kadhalika.
Kwenye sanaa of course ziko sekta nyingi ambazo zinaonekana sio rasmi. Alafu hiyo kwanza hiyo nani, hicho kichwa cha habari sio kizuri. Sio kizuri kusema sekta ambazo sio rasmi. Tungesema sekta ya kundi ambalo wanajiajiri wenyewe, hiyo kidogo hiyo inakuwa nzuri, kundi ambalo wanajiajiri, kwa sababu hao ni watu muhimu sana na ndio wameshika kiasi kikubwa cha uchumi wa nchi yetu, si ndio?
Nzuri.
Kwa wale ambao wanajiajiri wenyewe. Kwa hiyo kwanza tunashukuru serikali imeliona na saizi imewatambua rasmi ili kundi. Hata kwenye hizi financial institutions pamoja na sekta ya hifadhi ya jamii saizi wanatambulika na wenyewe wanaweza wakaweka michango yao kule wakajiwekea akiba zao. Sasa ni nini mimi Mheshimiwa mbunge nafikiria kufanya au nakifanya ni kuendelea tu kuwasogeza karibu na fursa, kuendelea kuwasogeza karibu na fursa, na nitakuwa na makongamano mbalimbali, nitakuwa na mikutano mbalimbali kukutana nao, kujadiliana nao, waniambie wenyewe wanafikiria nini na sisi tunatakiwa tufanye nini. Na kwenye eneo la michezo tukianzia mchezo wa miguu, mimi kila mwaka nitakuwa na ligi yangu kubwa, sio ndogo, ligi yangu kubwa ambayo inalenga kila mwaka nitakuwa nakuwa na ligi yangu kubwa ambayo inalenga kuibua, kuvitambua na kuviibua vipaji, tuone watu wakicheza, lakini pia wakiwa wanafanya vizuri tushauri hizo taasisi nyingine ziwaangalie, zione namna ya kufanya nini, zione namna ya kuwachukua.
Kila mwaka
Na hao wengine tunaendelea kuona namna gani wana graduate. Kwa mfano ndugu zangu hao maafisa madini, madini mchanga, madini mawe, madini vitu vingine, ni kuhakikisha wana graduate kutoka walipo. Kwa mfano kama watu walikuwa wanatumia chepe, ni kuwakutanisha tuna hizi taasisi za kifedha, watoke kwenye chepe waje kwenye vijiko, ili waweze kuongeza nini, waongeze mitaji yao. Na hao watu wa maafisa usafirishaji watoke kwenye bodaboda za kupeleka hesabu kwa mabosi zao, waje kwenye kuwa na bodaboda zao. Kwa tutaendelea kuengage kupitia mambo haya.
serikali hii mimi nikiwa naendelea na naifuatilia hasa yale maeneo ambayo imefocus kuweza kuleta maendeleo. Yapo maeneo mengi ikiwemo kama mfano masuala mazima ya nishati safi na kadhalika. Unafikiri ni kitu gani ambacho unaona serikali kuu, Mheshimiwa Rais, baraza la mawaziri wanakipush kati ya vile ambavyo wanavyovipush, unaona hiki niko kwangu jimboni na mimi I'm champion with, yani naenda nacho hiki kwa asilimia zote?
Sasa kwenye hiyo ya nishati safi ndio kama hivyo nilivyosema mwanzo kwamba kufanana na kuhakikisha mambo yanakuwa proper, lakini lingine ni hiyo miundombinu ya mabarabara na migogoro ya ardhi. Hayo kwa kweli sisi tutakuwa nao mstari wa mbele, na ndio wimbo wetu wa kila siku, ndio wimbo wetu wa kila siku, ndio siasa yetu ilipo hapo.
Sawa, haitakuwa vizuri tukiwa tunamaliza kabisa ukiwa na wananchi wote umewalika hapa, afu jambo lisiwe jumuishi. Jamani, salama, tuko vizuri.
Inaweza kuwa ni neno lolote au swali lolote kwa mheshimiwa mbunge hapa, pamoja na tunayo diwani pia hapa, kwa yoyote yule. Karibu. Maoni karibu hapo. Shikamoo. Usijali nakushikia. Shikamoo baba. Unaitwa nani?
Naitwa Msinune Saidi. Msinune Saidi.
Okay, karibu.
Mheshimiwa mtangazaji, sisi hapa maoni yetu makubwa kuhusu kituo cha afya. Gharama zimekuwa kubwa sana, hata umwe jicho kuanzia 15,000 mpaka 40. Leo ukija ukiangalia na eneo kwa na utomvu tu kwenda kupata vya kupasuka tu kidogo, kutengenezea hata moja basi utaomba 50,000, 60,000. Na vipo hata ukiweka chupa moja ukiandikiwa hapo 40,000, 50,000. Kwa sisi wananchi wa Mkongo tuliokuwa Bunju sio sawa sawa na wananchi wa Mikocheni. Wananchi wa Mikocheni wanajiweza, wananchi wa Bunju bado tuko katika hali ya chini.
Bima afya kwa wote mtaongelea. Niongee mimi.
Kwa hiyo tulikuwa tunaomba mheshimiwa mbunge, swala letu ni kilio chetu kikubwa ni kituo cha afya Bunju. Gharama zimekuwa kubwa za tiba na hakuna binadamu asiyeumwa.
Sio
Unaelewa mheshimiwa? Hapo ni maoni yangu.
sawa. Sawa sawa.
Kuna mwingine? Ndio tunamalize. Bima afya. Basi kiujumla hapo ni kwamba sekta nzima ya afya pamoja na gharama zake. Hapo sijui unaweza kuwa na neno gani mheshimiwa?
Mimi nashukuru kwanza pia, of course wanasema asiyeshukuru kwa kidogo hata akipata kikubwa vipi hawezi kushukuru. Kwanza tunashukuru sisi wanakawe tumebahatika safari hii hospitali ya wilaya ya Kinondoni iko jimbo la Kawe, hospitali ya Mabwepande ambayo na wenyewe tunaendelea kuiboresha kila siku.
Okay.
Saizi watu wanajifungua hapo, matibabu mengi, hata majirani zetu kutoka Bagamoyo, kutoka Ubungo, wengine wanakuja kufanya nini? Wanakuja kutibiwa. Lakini concern ya mzee wangu ni kweli miongoni mwa ahadi alizozitoa Mheshimiwa Rais zile za kuzitekeleza ndani ya siku 100 ilikuwa ni pamoja na kuhakikisha bima ya afya kwa wote, lakini ukihakikisha bima ya afya kwa wote kuhakikisha magonjwa yale masugu kubwa kubwa watu wanatibiwa bure, ambao sasa ukiwa na bima ya afya automatically wewe utatibiwa, tunakuwa umemaliza, pamoja na mambo ya kuzuia maiti ambayo tayari utekelezaji wake ulishafanya nini, ulishaanza.
Kwa wote.
Sasa hili la mzee wangu la gharama ma hospitalini tunalichukua na tutalifanyia kazi. Kwa sababu gani? Maelekezo ya serikali ilishatolewa kwa level aliyofikia mzee wangu ile pale, anatakiwa apate kadi ya bima ya afya bure, yuko kwenye lile kundi yeye. Sasa inawezekana mtu ambaye anapata changamoto ya kutibiwa kwa gharama au nini, kwa sababu sio lazima aumwe yeye, anaweza akaumwa mtoto, anaweza akaumwa mjukuu, alafu gharama zikaja kuonekana ziko juu sana. Kwa yeye kama yeye, sisi tutapambana kuhakikisha anapata ile kadi kwa ajili ya bima ya afya pamoja na wengine wenye sifa kama hizo. Lakini kwa wale ambao bado hawako kwenye kundi hilo ambalo wanastahili kupata kadi za bima ya afya kwa wote, tutaendelea kupush serikalini kule. Kwa sasa na of course bajeti ya Wizara ya Afya nadhani ni siku za karibuni, na mimi nikipata nafasi bungeni nitaongelea kidogo. Tunachokitaka mwisho wa siku bima ya afya iwe ni bure kwa wote. Sasa hizi tumeanza na makundi maalum. Tutakapofika bima ya afya kwa wote, automatically hizi gharama anazozisema mzee wangu hazitokuwepo. Kwa hiyo nimpe pole kama ni yeye Mheshimiwa Diwani, tumesikia, si ndio?
Na mimi
Watu wengi.
wengine wakilisha wengine.
Kwa hiyo tunalichukua hilo kwa ajili ya kuendelea kufanya nini, kupambana. Na Mheshimiwa Diwani, ni vyema tukawa na statistic pia sisi wanakawe kwamba toka maelekezo ya Mheshimiwa Rais yametolewa kwenye hili swala la bima afya kwa wote, sisi hapa wanabunju ni wangapi wamenufaika na bima ya afya kwa wote, si ndio? Ili tunapokuja kuulizwa maswali mbeleni huko tunakuwa tunajibu kiurahisi. Kwa kushirikiana na wenzangu madiwani, hilo tutalifanya, tutakuwa na statistics, lakini hao wengine ambao wako nje ya ule wigo na wenyewe tutaona namna gani tutaendelea kuwapambania.
Sawa, tumalizie pengine kama kuna jambo lolote ambalo unaona ili bwana sijaweza kuligusia lakini ni muhimu sana kwa ajili ya maendeleo ya jimbo letu la Kawe au pengine maendeleo kwa Watanzania wote kiujumla.
Jimbo. Sasa kabla sijamalizia, labda Mheshimiwa Diwani nange
Kama na lolote.
aseme kidogo.
Karibu.
Nashukuru. Mimi sina la ziada, Mheshimiwa mbunge amemaliza.
Okay.
Ameongea vitu vingi sana. Yeye ameshibisha, ameelezea kila wigo, barabara, hospitali, namna gani uwekezaji, wafanyabiashara. Mheshimiwa mbunge amemaliza. Mimi rai yangu kwangu, Tunaomba tu mabarabara. Changamoto ya jimbo la Kawe ni haya mawili, migogoro ya ardhi na barabara. Hizo ni changamoto kubwa ambazo zinatusumbua. Kwa hiyo tunaomba yale tuliyoyaahidi yatatekelezwa kwa kusaidia mheshimiwa mbunge wetu, kwa sababu yuko kwenye serikali kuu na yuko bungeni anafikisha taarifa zetu vizuri.
Mheshimiwa mbunge anafikika kwa kiwango gani?
Ndio maana unamkuta maskani leo. Ingekuwa afikiki usingemkuta maskani.
Simu zinapokelewa.
Anapokea na yuko maskani. Huwezi amini mimi ni mkazi wa Bunju, lakini yeye kaniita mimi hapa. Kanipigia, bana yeye niko maskani kwako leo. Kwa ipi bana, niko pale kwenye mchanga. Nikamwambia sawa nakuja.
Tunapokula ubwabwa.
Kula ubwabwa, nikamwambia sawa
Kinatoka kitu hapo.
Ah, kabisa kabisa.
Bila gani?
Mama muuza si ameondoka sasa hivi hapa alikuwepo hapo.
Okay.
Kwa hiyo mimi nikaja nikuja kumjoin na kujua nini kinachoendelea. Bahati nzuri na nyie mkawa mmefika. Sisi tuwaombe wanabunju na wa jimbo la Kawe kwa niaba ya mbunge, kwa imani waliotupa na sisi tutawalipa imani. Mahusiano tunayojenga kwetu na wao ni makubwa. Mimi ni mkazi wa Bunju hapa na hao wenzangu ni mashahidi. Imekuwa rahisi kufikika na kuja maskani tunazungumza, hatujabadilisha maisha. Mbunge alikuwa anakuja hapa mara nyingi na bado anapita akitokea nyumbani kwake anapita. Kwa hiyo maisha yanaenda vizuri hivyo hivyo, tunajaribu kukaa karibu na wananchi. Kwa hiyo mimi namshukuru sana mheshimiwa mbunge pia kwa namna ya upendeleo anayotupa wanabunju.
Asante sana. Hapo kwenye swala la nani kubadilika, nimekumbuka jana mheshimiwa Rais akazungumza kwamba juzi kwamba watu wakipata madaraka nini mabega yanakuwa juu. Mheshimiwa, hebu tumalize kwenye kitu ambacho unaona hiki Clouds hamwezi kuondoka hapa mpaka mimi kukizungumza kuhusiana na maendeleo yetu ya Kawe na kwa kufunga kabisa. Karibu.
Kwa kufunga kabisa, mengi tumeongea, na kama alivyozungumza Mheshimiwa Diwani, sisi kubadilika hatuwezi. Same OG, siku zote tutakuwa kama tulivyo hivi.
Same OG.
Yeah, Siku zote tutakuwa kama tulivyo, lakini tuombe wanakawa waendelee kutuamini.
hiyo nimeichukua. Okay.
Ambalo ningependa kulisisitiza hapa, niombe sana, zipo changamoto. Kuna watu inawezekana kwa namna moja au nyingine hawaridhishwi na baadhi ya vitu, hasa kwenye eneo la migogoro ya ardhi. Kwenye migogoro ya ardhi inawezekana kweli wewe ni mvamizi na ndani ya nafsi yako unajijua kwamba wewe ni mvamizi, na kuna anayeamini kwamba ni eneo lake, analitaka eneo lake. Niombe sana sana sana, tunapohangaikia haya mambo busara iwe inatumika sana sana. Tuwe wa kweli, tusipende kusababisha matatizo kwenye mambo ambayo kweli tumefanya makosa. Kama kweli wewe ni mvamizi, basi kaa mezani na mwenye eneo ambalo umefanya nini, mkae mmalize kwa amani. Yaani hakuna haja mambo ya kuvutana vutana sana, wakati mwingine mnaumizana, wakati mwingine mnasababishana mapresha kama yalivyotokea kwa majirani zetu. Nalisema hili kwa sababu gani? Siku mbili hizi nimepokea simu nyingi sana za watu wa DDC pale. Sasa kama kweli mtu unadhani una haki, basi fuata taratibu. Fuata taratibu, tusijichukulie sheria mikononi. Unapojichukulia sheria mikononi, mwisho wa siku unaweza kuishia kufia gerezani. Unaweza ukajichukulia sheria mkononi, umemdhuru mtu ambaye hata hakustahili kudhuriwa, akafariki bahati mbaya au akaumia, mwisho wa siku madhara yanakurudia wewe. Kwa hiyo wanakawe ni waombe sana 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 sana, tusijichukulie sheria mikononi, tuendelee kulinda amani yetu kama ambavyo tumekuwa tukifanya siku zote. Yeah, hilo msimamizi.
Same OG.
Na kabisa kabisa.
Hatubadiliki.
Kabisa kabisa.
Same OG Cloud 360, same OG kwako Sophia Kessy, same OG natumaini pia kwako PJ kwamba na nyie hambadiliki kama ambavyo Mheshimiwa mbunge katoka kuzungumza hapa. Ilikuwa great time katika eneo la Bunju. Cloud 360 tulikuwa hapa, nafasi nzuri ya kuweza kuzungumza na Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kawe Mheshimiwa Geoffrey Timoth. Ama ni Timoth Geoffrey Timoth.
Ni Geoffrey Timoth, lakini nafahamika zaidi kwa Timoth Geoffrey.
Okay. Sawa. Geoffrey Timoth, Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kawe, nilikuwa naye hapa, tumepiga mastori kwenye kijiwe cha Upendwa. Of course ni ofisi kwa mujibu wao pamoja na wananchi wengine. Mimi naitwa Kitabu na hii ni Clouds 360.